Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mama Dangote. Siku ya jana bana, kama tunavyofahamu watoto wake walikuwa Dubai, walikuwa nakinukisha sana, walikuwa nakinukisha sana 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 sana. Ilikuwa ni kwenye festival, lakini pia wamefanya vizuri maanake Diamond pamoja na mtoto wake Romy Jons, RJ the DJ wameweza kufanya matukio makubwa sana huko Dubai, wameacha historia. Na kuna shabiki mmoja amesema kwamba yeye alikuwepo. Huyu shabiki anaitwa Zohaben anasema kwamba yeye alikuwepo kwenye show, aliweza kuona jinsi ilivyokuwa mwanzo mwisho na wasanii walikuwa wana perform, kwa sababu na leo pia inaendelea tena, show inaendelea, hiyo festival inaendelea leo na wasanii wengine tofauti tofauti. Lakini siku ya jana walikuwepo wasanii watatu, alikuwepo ni Diamond Platnumz, alikuwepo Mohamed Ramadhani kutokea Misri, alikuwepo pia na msanii mwingine jina lake limetoka kidogo. Kwa hiyo walikuwa ni watatu. Alianza kuperform leo mshikaji mwingine, afu akaja akapanda Mohamed Ramadhani kutokea Egypt na akaja akamaliza Diamond Platnumz. Sasa Romy Jons pia aliweza kuamsha watu vibe kama lote, na watu wakashangilia na wakafurahia jinsi Romy Jons alichokuwa anakifanya pale, na hiki kimempelekea mpaka Mama Dangote kufurahia na kuamua kuja kuposti hiyo video. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone aliandika nini Mama Dangote na maoni ya watu wanasema nini. Kama tutaangalia video hapa, naona Mama Dangote akasema kwamba I love you so much Waridu. I love you so much Waridu. Paparuke, paparuke. Romy Jons wewe ni kiboko. Nakupenda sana Romy Jons mwanangu. Nakupenda sana Romy Jons mwanangu, paparuke. Endelea kufanya kazi kwa bidii. Huyo akasema kwamba watoto wako wanajituma sana Mama Dangote, uongo dhambi, wote walitisha sana siku ya jana. Huyu alikuwepo anaitwa Zohaben anasema kwamba watoto wako wanajituma sana Mama Dangote, uongo dhambi, wote walitisha sana, wote walitisha sana, uongo dhambi. Wakaja kusema kwamba hatimaye ndio nimemuona Masai wenye ndevu sasa. Wazee kwamba ila show ilikuwa sio ya Mondi, alipewa tu shavu aimbe kwa masharti. Huyu anasema kwamba hii kabila gani jamani? Huyu anasema kwamba du, I say kijana anajituma sana, I say international DJ kweli. Huyu mwamba anajua hadi sio poa. Mama Dangote hongera sana. Wanasema kwamba ndo nini sasa hicho? Wanasema kwamba tuwe chibu. Huyu anasema kwamba peji hii ipo kwa ajili ya misemo, okay? Wanasema kwamba kwa simulizi tamu, una matangazo. Wanasema kwamba da, Mama Dangote kuna vijana ambao wanajituma sana, watoto wanaumiza sana. Hawa watoto wako ni hatari. Anasema kwamba watoto wanaumiza sana hawa jamani, hizi zao mama ulipatia sana. Hongera sana Mama Dangote, vijana wanajituma, wanafanya kazi kwa bidii, that's why wanafanikiwa. Wanasema kwamba sikujua watu wengi wakija kwenye peji yangu wananilaumu, okay? Huyu anasema kwamba Mama Dangote hongera sana, una vijana ambao ni wapambanaji, kila kukicha wanataka kuwa juu zaidi. Hongera sana Mama Dangote na Mungu akubariki sana. Sasa kwa mtoto wa kwanza wa Mama Dangote, anasema kwamba kijana anakata mauno, mashallah. Anasema kwamba alishaisha huyo Mondi. Anasema kwamba sema we Jones ni mpuzi sana. Huyo anasema kwamba I love you the way you bonded them with love just like symboling. Wanasema kwamba Mama Dangote, watoto wako wako vizuri sana, hongera sana. Sababu Romy Jons anajitahidi sana. Da, huyu ndiye revo ya Harmonize kabisa kimziki kabisa. Sema nyie nani sema kwamba raia hatuwaoni jamani. Wanasema kwamba mauaji ya kinyama sana isee yametokea kule Dubai. Vijana wamejituma na wameweza tena. Wanasema kwamba yani mpaka raha isee, mama ukiona watoto wako wanafanya kazi kwa bidii kama hii, familia zao kwamba wanafanya kazi kwa bidii hili tu familia zao zimeneemeka. Amina. Mwenyezi Mungu awajalie mzidi kusonga mbele. Diamond pamoja na Romy Jons, Mungu awaweke sana. Mungu awaweke sana kwa ajili ya mama yenu. Wanasema kwamba we mama punguza kujichetua. Wanasema kwamba hawa vijana wawili ni wasumbufu sana Mama Dangote, lakini Mungu akubariki, umepata vijana ambao wanajituma sana. Hongera Mama Dangote.
Hongera sana. Kwa watu wanamkubali sana, wanawakubali sana vijana hawa jinsi wanavyojituma, wanafanya kazi kwa bidii, hawapumziki. Romy Jons kaua kule show yake. Watu wengi wameweza kumsifia. Unajua zile. Wanasema kwamba Romy Jons akasema kwamba tuseme awote. Wanasema kwamba alitisha sana isi saluti kwake. Wanasema kwamba awote, wanasema kwamba oya huyu anajua sana isi sio poa. Ila Wasafi nyie watu ni moto. Wanasema kaka, unajua kuamsha watu ni hatari sana. Hongera sana na Mungu akuweke zaidi ya hapa. Kwa hiyo Romy Jons anazidi kupewa pongezi kwa kila ambacho aliweza kukifanya siku ya jana. Nakwambia Mungu amweke zaidi ya hapa. Naamini atamweka pia zaidi ya hapo, kwa sababu show ilinoga sana, watu walikuwa kama wote walikuwa na vibe kama lote. Mama Dangote, hongera sana ise, vijana wanajituma sana. Huyu anasema kwamba halafu hata hatulingi sisi maskini. Anasema kwamba nampenda anavyoimba na anaipenda sauti yake. Anasema kwamba da ise Diamond pamoja na Romy Jons siku ya jana ameua sana. Hongera sana, hongereni sana tena sana sana sana. Sasa jamani, sio atokee tu mtu anipende. Okay, matangazo. Anasema kwamba Lion, asante sana Simba, tumefurahi sana. Anasema kwamba du, Mama Dangote na watoto wako wako vizuri sana. Pongezi kwako. Anasema kwamba la mtupu ni la mtupu jamani, ukimshabikia Simba, Diamond Platnumz anawakilisha Dubai vizuri, ila pia Simba Sports Club Tanzania inawakilisha huku TZ. Naanzaje sasa mimi kuzeeka wakati kila ninaposhabikia pako freshi. Kwa hiyo hapa ni shabiki wa Simba Club, pia ni shabiki wa Simba msanii. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ni raha tu mwanzo mwisho, kwa sababu hakuna msongo wa mawazo wote anaopata. Kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko on point. Akija kwa Simba mnyama anafanya vizuri, akija kwa Simba timu ya mpira inafanya vizuri. Kwa anasema kwamba naanzaje kukonda kwa mfano. Unasema kwamba Simba WCB imejaa jamani. Sasa kwamba huyu ndio Simba bwana. Sasa kwamba Mama Dangote, he is a lion of Africa. Wewe endelea tu kuenjoy mama. Umepata mtoto ambaye ni mpambanaji na anajituma sana. Romy Jons alitisha sana kiukweli siku ya jana. Sasa kwamba jamani, Diamond ananikoshaga sana hatari, hadi kamwili kanasisimka nikiangalia tu hii clip yake. Yuko vizuri sana. Unasema kwamba alafu wanasema ya kuedit. Sina yenyewe edit tuone kama wataweza kufanya kuwa hivi. Hebu acheni unafiki tu, aliyepewa akapewa tu jamani, acheni roho mbaya. Kwa sababu Diamond kaandika vitu vya ajabu. Nasema kwamba show ya watu hiyo jamani, sio ya kwake Diamond peke yake. Watu walikuja kuangalia watu wasanii wao. Lakini wasanii ambao walikuwa na perform siku ya jana walikuwa ni wasanii watatu. Alikuwa ni Muhammad Ramadhan pamoja na Diamond Platnumz na msanii mmoja ambaye jina lake limetoka sio anaitwa Moko sijui nani. Kwa hiyo ndo alikuwa na perform pale, na baada Diamond alifunga show, aliperform kawa mwisho na baadaye show iko imeishia pale. Kwa watu tunaona wana vibe lote kama hilo, ni watu ambao wanamsubiri Diamond Platnumz. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo.